Hello, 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 hello wandugu, nimekuja kwenu na leo na mada nyingine nzuri sana nataka tuongelee siku ya leo. Na kabla hatujaanza mada yetu ya leo, nataka niulize swali. Maana hali hii iliyotokea ndugu yetu hapa ambao tunaenda kumwongelea saa hii, nataka iwe funzo kwa kila mmoja wetu. Na pale unapopata video hii ndugu, like video zetu, weka comment yako, gawa na watu wengine ili iweze kufikia watu wengi. Swali letu la leo ni kwamba kuna mtu hataki kuishi kweli? Ama kuna mtu hataki kuwa na maisha mazuri katika dunia hii? Mkasa wetu wa leo ni kwamba kuna mzee wetu mmoja ambaye alitoka Afrika, alikuja kwenye njia tu za kupitapita, akajikuta amefika hapa Ulaya. Alivyofika hapa Ulaya, alipokelewa na ndugu, huyo ndugu akamhifadhi, lakini ndugu akaona kwamba hawezi kuwa anaishi na yeye pale, ikabidi ampeleke kwenye mpaka wa nchi mbili, ilikuwa kati ya Denmark na Germany. Alivyofika pale, ndugu yule akashikwa na polisi. Alivyoshikwa na polisi, wale wa polisi walimuuliza, wewe umetoka wapi na umefikaje hapa? Mzee aliwaambia, mimi sijui, nimejikuta nipo hapa tu. Wale polisi walishindwa kumuelewa mzee ule, wakasema umejikuta hapa tu ya namna gani? Lakini kwa sababu ya lugha hawakuelewana na yule mzee, ilibidi wamchukue wakampeleka kwenye kituo cha polisi. Alivyofika pale, yule mzee alitafutiwa mahali, maana alikuwa ameonekana kwamba ni mzee alikuwa amezofika sana, akahifadhiwa mahali fulani. Alivyohifadhiwa pale, kipindi kile bado wanafuatilia fuatilia, yule mzee akajiona kwamba hapa hakuna usalama wangu hapa. Yule mzee alitoroka. Alivyotoroka pale, polisi ilianza mtafuta tena, hawakumuona, lakini kuna mahali tena alienda kujificha. Basi polisi hawakutaka kwenda naye mbali, wakaachana naye, wakajua kwamba yule mzee hayuko tena nchini hapa, ameondoka tayari. Lakini yule mzee alipokuwa anaishi pale, sehemu alipokuwa amejificha tena, ilifika hatua sasa familia ya Afrika inampigia simu, wanahitaji msaada, na yule mzee hawezi kufanya kazi pasina kuwa na vitambulisho hapa. Yule mzee alianza kuogota machupa, alikuwa anaogota machupa barabarani, anaenda kwenye vituo, sehemu za masherehe, anaogota machupa. Ilibidi mpaka huyo mzee alianza kupanda mpaka treni kwenda anaogota machupa kwenye treni. Ilipofika siku moja yupo kwa treni, yule mzee alishikwa na njaa na alikuwa hana pesa mfukoni mwake. Yule mzee akaona kijana mmoja anakula chakula pale, akamuomba. Alivyomuomba yule kijana, yule kijana alivyomuona yule mzee ni mtu mweusi, alimpiga teke yule mzee akaanguka kwa treni. Yule mzee akapoteza maisha papo hapo. Polisi ilikuja, polisi ilivyokuja wakampeleka yule mzee kwenda kumfanyia uchunguzi, wakakuta kwamba yule mzee alikuwa amepanda kwa treni bila tiketi na tena alikuwa na njaa. Kwa kipindi hicho wakakagua, mzee alikuwa na simu kwa mfuko wake. Hiyo simu kuangalia message, wakakuta kwamba mzee, watu wa Afrika wamemtumia message kwamba wanahitaji pesa. Kuna baadhi ya watoto wake wanaandaa sherehe, wanahitaji pesa, na kijana wake mkubwa anajiandaa kuoa. Alikuwa anasubiri mzee amtumie pesa ili aweze kuoa. Kwa hiyo inawezekana mzee katika mchakato wote huo alikuwa anatafuta pesa za kutumia watu wa Afrika ili moja wafanye sherehe na wengine kijana wake mkubwa aweze kuoa mke wake, lakini hayo ikamfikia. Hivi swali letu ni kwamba, ama swali langu la leo ni kwamba, hivi Afrika hakuna watu wanapotafuta maisha yao huko na wanafanikisha kweli? Kwa nini kuja kufikia kumtesa mzee kiasi hicho mpaka mzee amekuja kufariki kwa sababu ya kutafuta maisha ya watoto wake? Gawa mkasa una watu wengine, weka comment yako ili tuweze kujua kama wazee wetu wanapofika umri ambao hawahitaji kufanya kazi kama hizo, nini tuweze tukafanya ili tuweze kuwasaidia, maana wasije kufa kabla ya muda wao. Asante sana na Mungu atatubariki wote. Amena.